Ulevi imeniwestia life yangu mbaya sana. Mambo yangu ikaenda zege mnege, yani hadi kufaulu, pesa ipumziki kwa mfuko. Hakuna saving, ukipata kambao inapotea, kuna maendeleo. Familia yangu tuliachana, wakatoroka, wakaenda. Sasa nikabaki peke yangu kwa sababu hii wa drugs, hii ulevi, hii mkoigo hii ndio ilifanya niache. Nilipata amehama na sijui mahali alienda na watoto, lakini nikikunywa nilikuwa nampiga. Nikakuja nikapata mwingine bado, nikaendelea akatoroka. Niliendelea tu na hizo vitu, naenda kwa hizi kali. Hizi kali ni kama busaa, chang'aa, mokoigo, hizo unaweza zipiga mix, hata unaweza fiatuka. Nikadhani hiyo kitu itapunguza stress, kumbe ndio hata inaongezea stress. Lakini mlevi hawezi eka wife. Madhara ya hii pombe, kusema ukweli, asubuhi ukiamuka unatetemeka na hakuna baridi, hata jua ikiwaka unatetemeka tu. Hata ukipatiwa chai hata na mama yako unamwambia wacha nitoke hapa nje nikunywe hapa nje kwa sababu ya aibu, kwa sababu glasi hata utapasua juu ya kutetemeka.
Unaweza ambia Mungu nini?
Naambia Mungu anibadilishe maisha yangu isikuwe venye iko, ikuwe maisha ingine poa.
Church nayo imetuempower sana juu. By the way, mimi nakwambia pasi tukiwa hapa hivi, mimi nilikuwa nisha lose hope. Juu hadi nakumbuka one day hata nilikuwa nataka kumeza matembe juu hakuna mtu anakutaka. Mama amesha kutoka. Yaani usha lose hope. Ni depression, job ime lose. Hauna do, wazazi, mabro masizo wataki story zako, wanasema wewe hata ungeshikwa kage tuko jela, wewe una maana yote. Unajua mimi sasa ndo first born. Unasa expect kama mimi obvious nikiwa first born nafaa kuwa na form. Nikienda kwa mokoro hata TV haiwezi washwa. Kwanza ukisikia hapo hivyo unaambiwa wewe umekuja kufanya nini? Hata chakula uwekewi. Sasa inabidi unazidi, unashindwa hadi kwa mokoro hataki story zako. Kwani ulikosea nini? Bro na sis wakuongeleshi. Ama basi wenye tu wana kurelate nayo ni watu tunafanya nao drugs. Wenye tunachoma nao unajua tu tunacheka tu tuko hairi. Kajaba. Kwa hiyo unasikia harufu ya bozo unasikia inanuka kaa roiko.
Madhara gani ma drugs ilikuletea? Gani?
Nilikuwa job poa. Nilikuwa accountant. Nikavutwa after 4 months. Nilikuwa bado na cyber umo. Bado tei ikakuja tukafunga tukauza hadi comp zote.
Ushaikuwa na wife?
Lakini pia aliniacha juu ya matei. Sasa nilikuwa nimeandikwa kwa hii kampuni ya Moi Primarosa kupaka hizo maroses. Sasa kampuni ikakuja juu ya matei, tukishalipo uendi, sasa unajua masiko zinakuwa mingi. Nikavutwa. Sasa mama nao tulikuwa tunastay Keja poa, Mbulu pale. Nikampeleka kwa nyumba ya mabati na tunalalia kwa mattress chini. Kwanza kulala mattress chini alikuwa amewekea lawama. Sasa ilibidi nimetokwa. Mimi nakuja napata mama yuko, hakuna kitu yoyote iko hapo. Zile gas, zile vitu za maana tu kile tu aliniacha ni yako kama mattress. No hizo vitu kama ufa nini akaipa nazo.
Penye tu nilisemaga mi yenyewe naonanga wasa wanatuzianga masimu, si kupenda kwetu, nikawa wanatuitanga na madumba.
Do you think vijana wengi wamegonjeka akili juu ya hizi madre?
Eh, wengi uriet. Hata niko na beste yangu sahii pia anadhora mapepa juu ya mihadarati. Eh, una nini sana alafu hizo ma depression, ma pressure uko nazo mingi mingi, kukosa do, kukosa nini, unashikwa na hiyo stress, una chizi mpaka unakuwa chizi, unaanza kudhora tu mapepa. Wewe unaona tu uko sawa lakini wewe ni riet. Watu wana chizi juu ya mihadarati. Hadi mimi kuna siku venye nilikuwa nashikishanga nikishikisha saa ingine nakaanga hivi hadi na medi goro ya msee nimekaa tu hivi niko jaba zangu wenyewe ni stori za jaba na medi hiyo goro ati ni yangu venye ndaenda kuchukua rent. Goro si yangu na imedi tu una imagine hiyo goro ni ku riet ni jaba yenyewe ni stori za jaba. Watu wasare wasare tu madre madre si fit unaweza chizi. Eh, tukupeleke tu Mathare ukaange huko na stori yako tusahau.
Vijana wanadai wakiwa young juu ya mihadarati.
Sana wengi eh.
Oh.
Mihadarati si poa, ina kwanza mavijana wadogo wadogo raundi ndo wanadedi sana.
Uko na vision gani sasa kwa life?
Tu vision tu niko na watoi wangu penye mimi sikuenda wafike, naombeanga tu penye nimepitia wasipitie, hiyo ndo vision yangu, watoi wangu wasonge kusonga.
Watoi wako wasipitie nini na nini?
Wasipitie hizi mamihadarati, wasianze kuvuta manguai, ati wako base wanashikisha jaba, ati wanazunguka huko tu maraundi muenda huko tu tope. Eh, hizo ni form hazidai. Life nimepitia wasipitie, wavuke daraja hata waende far wakuje kuniokolea hapo mbele.
Amen. Ni vitu gani huko unaweza kufanya kitambo lakini leo unafanya?
Mi tuseme hata kuomba mi sikuwa najua, kusoma hiyo Bible, mi hakuna kitu yote nilikuwa najua ya church, juu sikuwa naendanga church. Hii ndio church yangu ya fau. Mi nilikuwa naendanga tu kwa mabaesa kumochoka, but hii ndio church yangu ya fau kuingia. Kwanzia niingie nilijua kusoma Bible, sikuwa najua kusoma hadi mavasi raundi najua. Nimelearn vitu mingi, nimejua God anakuanga. Vitu mingi nimelearn kwa church. Roba ni mtu wangu, ni buda ya watoi wangu. Tulikuwa tumeingilia miadarati, tunatoka asubuhi ameenda route zake, mi zangu, ana kama amemochoka, nimemochoka. Tunatesa watoi wanahangaika, tuwezi hata wapikia, waezi enda shule, watoi tu wako. But nashukuru God kuanzia tukamchurch mkatumenta mimi na yeye mkatuleta pamoja, life sasa ni fiti na watoi wako bie.
Scripture gani huanga ina kuencourage sana kwa Bible?
Sasa niyo tu Proverb 20, drinking too much makes you loud and foolish. Niyo tu inanibambanga tu sana. Naweza sema tu pasi siku zote God akubless, ulitumwa na God na ushikilie tu hapo usichoke. Endelea tu kutuongelesha, tutachange, mavijana hapa nje watachange na God atakubless. Ni mso alisema hii church kama hapa kapa penye iko unaona kulikuwa mahali pa miadarati, watu wanafanyia usherati, nini shughuli mboka mingi zilikuwa zinaendelea. Hiyo ulevi pia imepunguka, umalaya imepungua, ma drugs watu wamepunguza punguza. Mimi naweza ambia tu God asante kwa kuleta church hapa ili kama reason ya to change. Na kuchange mavijana wengine hapo nje na madema hapo nje imeokolea sana.
Love tumeonyeshwa hapa hivi. Juu wenyewe place mzima, hata Kayole mzima ama hata sidhani Kenya mzima. Hakuna mtu pasi anaweza kuonyesha love kama kuonyesha watu love kama wewe. Juu wenyewe wale watu kutoka hapa hivi ni maex. Hapa hata hakuna mtu mzuri. Na unatutreat hivyo equally. Amen.
Niko na kitabu hapa ambao nimeandika, na hii kitabu nimeandika historia yangu na mambo ambao nimefanya. Na hii kitabu huwa ninaiuza ili kuendeleza kazi za kutransform maisha ya watu na kuhubiri Injili. Na niko na mahali ambapo ninaanzisha kazi za kushona, ninaanzisha kazi ya salon na beauty na barber shop na bakery ya kupika keki. Nataka kuwakaribisha sana muweze kuwa sehemu na muweze kusimama na mimi kwa kunisaidia ili niweze kuendelea kubadilisha maisha ya watu wengi, na Mungu atakubariki. Hii kitabu unaweza ipata kwa link yangu hapo kwa bio. Unaweza ingia hapo kwa link na utanunua hii kitabu. Ninaiuza 1000, but unaweza nunua hata zaidi kwa sababu ni ya kufanya kazi ya Mungu na kubadilisha maisha ya watu. Na pia unaweza chukua hii kitabu kwa ofisi zetu pale Baba Dogo, ama tunaweza kakuelekeza kwa zile duka ambazo hii kitabu iko na utaweza kupata, na kwa kufanya hivyo utabarikiwa sana. Bwana awabariki sana mnapokuwa baraka kwa hili kanisa. God bless you. Andiko inasema katika kitabu cha Zaburi chapter 22 verse 1, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Nimekuja tu kutangaza ya kwamba ni vema kuchagua jina njema na ni vema kukubali jina lako liwe jina nzuri, kwa sababu jina nzuri iko na neema, iko na neema ya kubarikiwa, iko na neema ya kuinuliwa na iko na neema ya kukubalika. Kwa hivyo ni vema kuchagua neema ili uwe na jina nzuri. Ukubali neema ya Mungu iweze kukupatia jina nzuri, ili chochote unachofanya kiwe cha kukubalika na kiwe cha kuleta baraka katika maisha yako. Barikiwa sana. Amen.